Ndugu wanahabari pamoja na Watanzania kwa ujumla na watu wote wanaosikia habari za kutoka mkoa wa Njombe, jeshi la polisi sasa hivi limekuwa linafanya juhudi kufuatilia taarifa za mauaji ambazo yanatokea maeneo mbalimbali, na hapa kwetu Njombe kuna mauaji ambayo yametokea. Kuna kisa kimoja, hebu tuwaeleze. Kuna mwananchi mmoja ambaye ni mzazi. Sasa hivi huyu mzazi anajulikana kwa jina la Israeli Msigwa, jina maarufu Mtoa Roho. Huyu amemwadhibu mtoto wake kwa kutumia waya za umeme pamoja na fimbo, na matokeo yake amemsababishia kifo mtoto wake. Mzazi huyu alitoweka, na alipotoweka tumemkamata jana eneo la Kilosa Mufindi Mafinga. Mzazi tunaye mbaroni, lakini mtoto amepoteza maisha. Hivi sasa hivi huyu mzazi tunaye, tukikamilisha upelelezi sheria zitafuata mkondo wake. Huu ni ukatili, huwezi kutoa adhabu ambayo inasababisha kifo kwa mtoto. Tukio lingine ni mzazi ambaye ni baba wa kambo. Huyu baba wa kambo amesababisha kifo cha mtoto wake wa kambo. Huyu mtoto wa kambo ni yuko wa miaka 5 na anasoma shule ya chekechea Imalilo iliyoko Wanging'ombe. Mtoto huyu alipotea, na alipopotea akawa anatafutwa. Mama yake mara nyingi huwa anaenda kwenye vibarua. Ametafutwa mpaka ikafikia serikali ya kijiji ikahusisha wanafunzi wa shule pamoja na wanakijiji. Ndipo mtoto huyu alipokutwa korongoni na akiwa amefichwa na akiwa amekatwa majeraha makubwa 9 kwenye kichwa chake, na ndiyo iliyopelekea mtoto huyu akafariki. Lakini cha ajabu ni kwamba mtoto huyu alikuwa amefichwa ndani ya vichaka na wadudu kama sisimizi na siafu walishapamba mwili wote na kuanza kujipatia chakula. Kwa kweli huyu mtoto tumemwokota, na tulipomwokota baba ya mtoto huyu ambaye ni baba wa kambo naye alikuwepo kwenye msako, lakini yeye ndiyo aliyehusika na mauaji hayo. Na katika mahojiano na vielelezo tulivyovikuta pale kwenye maiti ilipokuwa vimeendana sawa sawa na baba amehusika na mauaji ya mtoto wake wa kambo. Hii tunasema ni roho mbaya ama ukatili ama ni chuki. Huwezi kusema wivu wa mapenzi. Mwanamke aliyekuwa naye ni mwanamke ambaye tayari alishazaa mtoto. Kwa hiyo yeye ilikuwa ni jambo la msingi tu kumpenda yule mtoto na mama yake. Ukipenda boga penda na maua yake. Hilo ndilo jambo ambalo tungeweza kumwambia huyu mwananchi mwenzetu na sio vinginevyo. Kwa hiyo ukatili huu aliufanya akiwa na mwenzake mmoja. Kwa hiyo tumewakamata watuhumiwa wawili waliosaidiana kwenda kuficha hiyo maiti. Kwa hiyo hapa tuna washtakiwa wawili waliohusika na mauaji haya, na hawa washtakiwa wawili tutawafikisha mahakamani pindi tutakapokamilisha upelelezi na sheria itafuata mkondo wake. Kuna jambo lingine linasikitisha zaidi na lenyewe linahusiana na watu wawili kuuawa na kutupwa katika msitu wa Kupanda ulioko hapa Tanwat mjini Njombe. Haya mauaji yamefanywa na mganga wa kienyeji. Mganga huyu wa kienyeji jina lake anaitwa Joseph Paulus Mgunda. Huyu ni mkazi wa Somvi Makambaku. Mganga huyu, watu wengi wafanya biashara, ndugu zangu wa Njombe, msiende kutafuta uganga eti wa kupata mali. Huyu mganga anawaambia ukipeleka hela anaziombea kwenye kisahani, alafu baadaye zinaongezeka. Katika sintofahamu iliyotokea kwa hao watu waliouawa wawili, ameuawa dada mmoja anaitwa Susan na kaka mmoja anaitwa Kasimu. Hawa walienda kwa ajili ya, walipewa dawa tayari, lakini wakaona matokeo hayaleti mafanikio. Wakaenda kumuuliza huyo mganga, mbona umetupa dawa ambaye tusaidii? Kwa hiyo cha msingi ni kwamba yule mganga hofu ikamshika, akasema hapa sasa sijui nitafanyaje. Akawaambia ndugu zake, ndugu zake wakamshauri, ukitaka usipate shida ni kuwapoteza hawa. Kuwapoteza maana yake nini? Kuwaua. Na kweli walipokuja siku hiyo kulikusanyika watu wapatao watatu.
Na yeye mwenyewe mganga wa nne, na wengine bado hatujawakamata, wakatekeleza mauaji. Mwanaume alikatwa mapanga sehemu za shavuni, upande wa kulia na kushoto na kichwani, na pia akapigwa rungu na kudondoka na kupoteza maisha. Mwanamke amekimbia, kwa mujibu wa maelezo yao, hawa wamekiri kabisa. Mwanamke alipigwa rungu moja tu na alianguka chini na kufariki. Kilichotokea, hawa walianza kuficha uhalifu huu. Watu wameuawa kilomita karibia zaidi ya 60 na waliwasafirisha kwa kutumia gari mpaka maeneo ya msitu wa kupanda wa Tanwat. Na kwa mujibu wa wenyewe wanasema kuwa tuliandika kikaratasi kwenye stationery moja ili kupoteza ushahidi, na waliwataja watu wengine ambao hawahusiki na hili tukio, wakisema hawa ndio wamewaua. Wale watu tulivyowakamata tukawapeleka eneo la tukio, wenyewe wakasema mbona hii kuna kitu tulikikuta kule sahani. Wakasema hii sahani ni ya mganga ya kuwekea pesa. Kwa hiyo huyu mganga anahusika. Tumemtafuta mganga, tumemkamata, na mganga amekiri kuhusika na tukio hili sawa sawia, na hana upinzani wa hilo, na ameeleza watu hao wengine jinsi walivyokuwa wamefanya, na hao watu tumewakamata. Sasa hivi tunakamilisha upelelezi ili sheria ifuate mkondo wake. Hapa ndio kuna imani za kishirikina. Tunawaambia wananchi wa Njombe, pesa inapatikana kwa juhudi za kufanya kazi. Pesa inapatikana kwa shughuli unazozifanya. Pesa inapatikana unapopanga mipango yako vizuri. Pesa haipatikani kwa mganga. Sana sana unajipeleka kwenye matatizo, na ndiyo maana matukio ya mauaji mengine yanaendelea. Kuna watu wanachuki pesa zao zimepotezwa na waganga. Kuna watu ambao sasa wanaambiwa mchukue kipenzi chako ili auawe. Unamuua mtu kwa ajili ya kusema upate utajiri. Jamani, wana Njombe, amkeni. Hakuna kitu cha aina hiyo. Ninawaambieni hakuna kitu cha aina hiyo. Kwa hiyo wanahabari na wana Njombe kabisa tunawataka msiwe mnapenda kuamini mambo ya ushirikina. Ushirikina unaleta mifarakano katika jamii. Ushirikina unaleta sintofahamu katika jamii. Ushirikina unasababisha ukatili. Kwa sababu mtu anapofanyia ama unapopoteza wewe maisha, wale wanaobakia itakuwaje? Tunawasihi wananchi waweze kushirikiana na jeshi la polisi pindi taarifa ambazo zinatakiwa kufanyiwa kazi wazilete ili tuzifanyie kazi. Na wananchi msiogope kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi liko karibu na nyinyi. Na pia sasa hivi kuna utaratibu mpya kabisa. Msishangae wakawepo vijijini watu ambao tayari wana cheo cha nyota, wanaweza wakawepo katika kata zetu, na hao tuwatumie vizuri katika kuhakikisha taarifa za uhalifu na wahalifu zinapatikana na ziweze kufanyia kazi. Na pia tunawataka wana Njombe tuachane na tabia ambazo za ajabu ajabu. Hapo sasa.